Jaza kona nzuri ndani, anaicheza na namna gani? Mwamuzi ameona ile na anatoa faida, na mwamuzi amefika kwenda kumjulia hali yake. Ni dhahiri kwamba mwamuzi ametoa faida kwa mlinda mlango. Aliguswa kwenye eneo lake la kujimwaya mwaya, kaenda chini, hali yake taaban, na amenyanyuka hivi sasa, yu tayari kuendelea na mchezo. Walikwenda wakajichanganya na wakautoa mpira nje ule. 1 2 3, inawekwa kona nzuri ndani. Oh! Imepigwa heda ya maana kweli kweli, na mpira umekwenda kujaa kwenye kamba moja kwa moja. Enoch Mkanga alikwenda akitegesha kichwa chake, anamnyanyua Christina Mwagala. TRA wametangulia. Kocha Malale 50, sura ya kazi, hajafurahishwa kabisa na kile ambacho kimetokea. Alisafiri angani akajitegesha tu, akageuka, anazungusha kichwa chake, anaukwamisha mpira ule moja kwa moja kwenye kamba. Angefanya nini mlinda lango? Anashtuka na ukuta mpira Hamadi umefika kwenye eneo lake, na mpira ule moja kwa moja umezama kambani. Bado anapambana tena Mahadhi, wanaondoka hivi sasa taratibu mno. Nafasi kwa KVZ, mpira umekaa kwenye kamba. Kombora la Michael Joseph linamshinda Jean Noel Amonome, anaukwamisha mpira ule moja kwa moja kwenye net na kulevel scoreboard. Anawaambia mguu pande, mguu sawa, mwendo wa haraka, mbele tembea, piga fataki ya maana mno. Hakutegemea kile ambacho amekiona. Ilikuwa ni fataki ya maana kwelikweli ambayo imemshinda Jean Noel Amonome na kuanza vikao. Angalia namna ambavyo mpira uliwekwa ule, akaonyesha wapi ambapo anahitaji kuwekewa mpira ule, akafyatuka kombora la maana mno. Sikia mashuti ya hapa na hapa, ndio shuti la namna hii ambalo limepigwa na Michael Joseph, na mpira ule moja kwa moja umekwenda kuzama kwenye kamba, akilevel scoreboard. KVZ 1 TRA 1. Ngoma inasoma 1-1 hapa. Wakaenda kupiga gwaride lile la mguu pande, mguu sawa, mwendo wa haraka, mbele tembea.